Zuchu tayari ameshaanza kuwa na wasiwasi na Diamond Platnumz. Kuna vitu ambavyo tayari ameshaviwaza kwamba huko alipo Diamond Platnumz moja kwa moja anamchiti yeye kama Zuchu, licha ya kwamba mambo hayo Zuchu alishaambiwa awali kabisa kipindi cha kwanza watu walivyohisi huenda kuna mahusiano baina ya watu hao wawili, na sio huenda tu, kwa sababu baadaye ikathibitishwa kabisa na hata wao sasa hivi si jambo ambalo analificha. Of course hakuna mtu asiyejua kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ni wapenzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho Zuchu aliambiwa, lakini alionekana kabisa ni mtu ambaye haambiliki, ama pengine alikuwa anajua kabisa vitu kama hivyo Diamond Platnumz anavyo, ila amekuwa akiamini kwamba atabadilika. Lakini muda unazidi kwenda, kwa sababu ni kama umebaki mwezi mmoja tu ili Zuchu na Diamond Platnumz waweze kutimiza mwaka mmoja kwenye mahusiano yao ya kimapenzi. Hasa hatujawahi kuona posti yoyote ile Zuchu ameiposti akimponda Diamond Platnumz ama akiyatoa ya sirini ya Diamond Platnumz ama kuonyeshwa kuumia ama kumuhisi pengine ni mtu ambaye anachepuka ama anamchiti. Mara nyingi sana huwa anaposti kumsifia ama kufanya nini. Yaani kuna vitu tu ambavyo anaviposti unaona kabisa ni mtu ambaye anamheshimu na wala si mtu ambaye anaamini maneno ya watu wengi ambayo yanasema huko nje kumhusu Diamond Platnumz. So unafahamu kabisa kwamba usiku wa jana Diamond Platnumz location yake ilisoma kule nyumbani kwa Zari, lakini Zuchu hakuweza kuonekana kule. Watu wakawa wanajiuliza kwamba imekuwaje Zuchu ametoa ruhusa kwa huyu Diamond Platnumz kwenda kwa Zari. Ina maana hana kinyongo kama vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiria kwamba Zuchu ni mtu ambaye of course wivu ni lazima uwepo, lakini wengi walikuwa wanasema kama Zuchu hawapendi bana watoto wa Zari nini, na ndio maana hakuweza kuwapost hata kwenye birthday. Lakini from nowhere mtu hauwezi ukafanya hivyo, hata kama ndo unampenda mume wako ama boyfriend wako, kuna namna fulani hivi ya kutulia zako tu, si lazima kila kitu chake ujifanye unakipenda. Zuchu anaonyesha kuipenda familia ya Diamond, of course hata mama Dangote ni mtu ambaye anamuelewa, anampenda kwa sababu wanapeana zawadi na vitu vingine kama hivyo. Ila huku kwa Zari ndio imeonekana kama Zuchu amegoma kupaingia. Na hapo si rahisi kwa sababu Zari hakuna mtu ambaye hamjui, kwa sababu hata hao maex wenzie ama hao mabibi mama wenzie wameshamsema sana kwamba sisi kizuizi cha kutowakutanisha watoto wetu ni Zari. Ila Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto ni watu ambao wako pamoja, wanatamani watoto wao waweze kujuana, lakini Zari kuna namna fulani hivi. Kwa hiyo hata Zuchu amekuwa akimuelewa kabisa Zari ni mtu aina gani, hakuweza kwenda, lakini si kwamba hana wasiwasi. Yaani kama vile ambavyo watu wengi tunadhania kwamba Zari ni mtu ambaye haja move on kwa Diamond Platnumz, na wakikutana kuna namna fulani wanafanya kuposha viporo na kadhalika. Vile ambavyo Zari anatupostia kwamba yupo kwenye mahusiano mengine, of course inaweza ikawa kwa sababu anajua kabisa yeye kwa vyovyote vile hawezi akawa na Diamond Platnumz kwa ndoa ama kwa nini, lakini kuna namna fulani hivi ya kupita pita kidogo wakikutana, unaelewa. Sasa iko kitu Zuchu tayari ameshaanza kukihisi, na bila hiana, bila uoga, bila wasiwasi ameweza kukishare kupitia kwenye Snapchat yake. Ni maneno mazito kweli kweli aliyoyaandika juu ya Diamond Platnumz, na hauwezi ukaelewa hivi hivi tu mpaka ukae kwa makini kusoma vizuri mara tatu tatu, kumtafuta Mr. Google ama translator ama dictionary iweze kukufafanulia, maana maneno mengine hakika hata kwenye dictionary hayapo. Ni maneno mazito, ni maneno magumu. Kwa naweza nikasema kwa sasa Zuchu ameshajua kabisa kwamba Diamond ni mtu ambaye anamchiti. Sema tu ndo hivyo, yani na namna fulani anaishi na Diamond akiamini kwamba yes, ipo siku atabadilika. Lakini hata kama asipobadilika mimi ndo nimempenda, nampenda hivyo na madhaifu yake. Akiwa kwangu nitakuwa naye kama mimi, lakini akitoka najua kabisa huyu si wangu tena, unaelewa. Japokuwa Zuchu alifanikisha kumuondoa Official Lin, kwa sababu Official Lin sasa hivi hatumsikii sikii, na juzi kati alisema kwamba yuko single, kwa maana kwamba vile alivyokuwa anajitapa na kusema kwamba Zuchu ni mke mwenzie, kumwambia kwamba Zuchu ukiona mwanaume hatulii kwako ametoka, jua kwamba kuna namna ambavyo haumfurahishi ama ni vipi. Kwa hiyo Zuchu ni kama alifanikiwa vile pale, kwa watu wakasema ah. Kwa hiyo Ajice Manara alisema kwamba, I mean, ameshawahi kuzungumza kwamba Diamond Platnumz ana michepuko miwili. Kwa watu wakasema hapa huenda ni Zuchu pamoja na nani, yani na huyo mwanamke mwingine ambaye ni Official Lin. Lakini Lin alivyoondoka watu wakaona okay, sasa hivi ni yuko mmoja. Lakini kuna siku Babu Tale alicomment pale kwa Diamond alivyorudia tena kusema kwamba anamaanisha kwamba na yeye yuko mbioni kufunga ndoa. Babu Tale akamwambia na wewe pia unaweza ukafanya kama hivyo, yani kwamba unaweza ukaoa wanawake wawili ama ukawa na wawili na ukawafanya hao Wanawake wawili wapendane. Sasa hapo ndo utajiuliza kwamba je, Zuchu akiolewa atamruhusu Diamond Platnumz awe na mwanamke mwingine ambaye ataelewana naye? Kwa sababu hata watu wake wa karibu wanamfahamu kabisa Diamond tabia yake. Kwa vyovyote vile ni mtu ambaye hawezi akawa na mtu mmoja. Kwa hiyo huyo mtu ambaye atakayekuwa na Diamond Platnumz ajiandae tu kuletewa mke mwenzie, mke wa tatu, mke wa pili, mke wa nne, hivyo yani. Sasa sijui Diamond naye atafanya kama Haji Manara ama ni vipi. Kwa kama watu wengine huku wanajua tabia ya Diamond, yeye ni nani Zuchu mpaka asijue? Na Zuchu ameshaanza kuwa na wasiwasi kwamba huku alipo Diamond Platnumz na Zari kuna vitu ambavyo anavifanya, vitu vya ukubwa, vitu vya chumbani, kutokana na kitu ambacho amekiposti yeye kupitia Snapchat yake. Aliandika hivyo kwa kusema kwamba mume wake ama boyfriend wake, aliandika kwamba boyfriend wake huyo soulmate wake sasa hivi yupo kwa mwanamke mwingine. Yaani katika wakati huo alikuwa anaandika anamaanisha kwamba mpenzi wake ambaye sisi tunamfahamu ni Diamond Platnumz kwa muda huu yuko na mwanamke mwingine huko anafanya yale mambo ama anaenjoy naye. Na ukitazama ni kweli Diamond Platnumz bado location yake inasoma kule South Africa. Hatujajua kama Zuchu tayari amesharejea Bongo, lakini yeye Zuchu tayari ameshaanza kupata wasiwasi kwamba huko alipo Diamond alipokuwa na Zari huko kuna namna, kuna vitu ambavyo vinafanyika. Kuna maneno magumu hapa ambayo ameandika Zuchu, siwezi nikalisema, lakini anawaza kabisa kwamba huenda Zari na Diamond huko wanafanya mambo yao. Sababu anasema my soulmate probably sasa hivi atakuwa somewhere bana na mwanamke mwingine na vitu vingine kama hivyo vikiwa vinaendelea. Sasa ni kwa nini aandike hiki kitu? Na kwenye caption akaandika mume jamani, akaweka emoji ya kusikitika pale. Unaona, kwa anajua kabisa Diamond wake kuna namna fulani hivi anamchiti. Lakini kuna ile post nyingine ambayo alishare mapema kabisa akimwambia future husband wake kwamba Mwenyezi Mungu aendelee tu kuyavunja mahusiano yake huyo mume wake, ili atakapoenda pale ama atakapokutana na huyo mume wake basi akute mambo ni shwari. Yani mpaka muda tutakapokutana kusiwe na mtu mwingine ambaye mume wake huyo ama boyfriend wake anamwaza. Anazungumza hivi kwa sababu tayari ameshamuona Diamond Platnumz ni sawa. Yes, ameshaachana na hao watu wengine, lakini ndio hivyo, akikutana nao story ni lazima zitaongeleka, Diamond na Zari, Diamond na Zari. Na Zuchu hawezi akaposti tu vitu hivi. Na ni mtu wa karibu na Diamond Platnumz, pengine anaelewa kabisa kwamba Diamond ni mtu ambaye haja move on kwa baby mama wake, na zaidi Zari, kwa sababu kwa Tanasha si mtu wa hivyo, lakini kwa Hamisa Mobetto si mtu wa hivyo, ila Zari ndo mtu ambaye anasadikika kuwazwa sana na Diamond Platnumz na hata familia. Umeona namna ambavyo inamkubali. Sasa mambo yanazidi kuwa mengi. Huyu Zuchu huenda anafikiria ama anawaza Zari pamoja na Diamond wapo huko wanafanya mambo yao, huku akisikitika akimwambia mume, jamani, haka katabia hivi kataisha lini? Sasa kama mtu umeshaanza kuwa na wasiwasi, of course wasiwasi ni lazima, lakini ukianza kuamini vitu kama hivyo hakika hutokaa kwa raha. Lazima tu hata kama boyfriend wako akitoka hapo kwenda sehemu nyingine kikazi, utawaza tu kuna namna ya vitu ambavyo anavifanya. Kwa hiyo Zuchu si kwamba hajui jamani, anamjua boyfriend wake ni mtu aina gani na ana wasiwasi kweli kweli, na bila shaka anatamani aweze kubadilika Diamond, ndio maana bado anazidi kumpa mapenzi licha ya kwamba anaijua tabia yake, lakini anazidi kuyavumilia mengine ambayo wengine wasingeweza kuyavumilia hakika. Anyway, mtazamo wako ni upi katika hiki ambacho Zuchu kumbe tayari ameshakigundua? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.